Nipo na Heavyweight Dula kwa hivi sasa. I hope utakuwa poa wewe unayetufuatilia kupitia simu janja yako ama smart TV yako. Yamekuwepo mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Simba Sports, hususan kwenye suala la usajili kuwa wamekaa kimya na kuna baadhi ya wachezaji ambao inasadikika kuwa wamepokwa na Young Africans kwa sababu tetesi zilihusisha zaidi na klabu ya Simba Sports. Lakini kwa hivi sasa anazungumziwa Alassane Kante. Nimemtafuta Dula licha ya kuwa hali yangu ya kiafya ni kama unavyoisikia, lakini haituzuii kuzungumza kile ambacho mashabiki au wadau mbalimbali wanakisubiri kwa hamu kukisikiliza. Dula, nijue kwanza hali yako iko vipi kaka?
E bana, mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pole tu wewe ambaye una mafua.
Shukrani. Kumradhi kwa mtazamaji ambaye nitakuwa namkwaza kwa sauti yangu, lakini moja kwa moja Heavyweight tumemsikia mchezaji peji mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari, uchambuzi unamzungumzia zaidi kwenda klabu ya Simba Sports. Tumfahamu huyu mchezaji ni mchezaji wa aina gani, anahudumu kwenye nafasi gani, lakini kama ambavyo tetesi zinasemekana Simba endapo wamefanikiwa kumpata kiungo mchezaji huyu kumradhi mpaka nasema kiungo watakuwa wamenufaika na nini? Tuanzie hapo.
Of course, kwanza hujakosea. Huyu Alassane Kante sio Conte, ni Kante.
Ni Kante. Okay, mradhi.
Mwenye miaka 24, ni kweli ni kiungo, kwa hiyo hujakosea wala haina haja ya kuomba radhi. Ni kiungo wa kati, anaweza kucheza kama box to box, anaweza kucheza kama kiungo wa ulinzi. Nitamuelezea hapa kulingana na jinsi ambavyo nimemfahamu, kwa sababu by the way watu wameshamzungumzia sana.
Kabisa.
Lakini kwa bahati mbaya mimi jana nilipata ugeni, kwa hiyo siku nzima sikuweza kuwepo hapa. Lakini leo kwa sababu nimepata nafasi na mimi nitamzungumzia katika namna ambayo mimi namfahamu, ili watu waweze kujazilizia, ili waweze kumfahamu kwa kina zaidi. Sawa. Ya, huyu ni mchezaji mzuri na by the way Simba walionekana kama wapo kimya fulani muda mrefu, ujue hawasajili na nini, maneno alikuwa ashaanza kuwa mengi, lakini mwisho wa siku nafikiri watu wameona kwamba sasa hivi Simba kitu gani inaonyesha na utofauti wake baina ya timu kubwa na timu zingine. Yaani manake Simba haipigi promo sana, ila tu taarifa zake tu zikianza tu kuwepo, basi mitandao ya kijamii yote wanazungumzia hilo swala.
Kumbe hiyo inadhihirisha ukubwa.
Of course ni ukubwa, kwa sababu kuna timu zingine utakuta zinazunguka sijui nini, huyu alitakiwa huku, wewe ongea hichi, wewe mwandishi fanya hiki, fanya hichi, fanya, ili baadaye wapate cha kuzungumza kwenye podcast yao. Lakini Simba wamekaa kimya tu, kimya kimya, mwisho wa siku nini kinatokea? Kante, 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 Alassane anapiga mashuti, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa sikia, listen up, Heavyweight Dula hapa nipo na kuletea tathmini ya huyu mchezaji kwa kina, umfahamu uweze kujua kwamba huyu ndo mchezaji anayetua katika timu kubwa Tanzania. Sawa, Simba Sports Club. Anaitwa Alassane Kante, ni raia wa Senegal by the way. Ni mchezaji ambaye anamudu kucheza katika eneo la kiungo na amekuwepo katika kikosi cha CS Bizertin toka mwaka 2022 alipojiunga hapa. Ni mchezaji ambaye amepata pia makuzi ya soka la vijana, kwa sababu mara nyingine wachezaji wanakuwa hawajulikani background yao. Kuna kituo kinaitwa Ziguinchor Olympic Football Club kinachopatikana huko Dakar, Senegal, ambapo yeye ndo aliweza kupatiwa malezi ya soka kabla ya kuweza kujiunga na US Gorée mwaka 2019 mwezi Julai, tarehe 1 Julai mwaka 2019, ambapo ndo aliweza kujiunga na US Gorée nchini Senegal. Umeelewa? Na of course alipojiunga na US Gorée alikuwa na performance nzuri na alikuwa akitumika zaidi kama kiungo mkabaji na alikuwa ni miongoni mwa nguzo muhimu sana kwenye eneo la kiungo. Na alikuja kufunga bao lake la kwanza ni katika mchezo ambao ulifanyika Desemba. Hilo ni naweza kusema bao lake la kwanza na la pekee katika kikosi cha US Gorée, ambayo maana hakufunga mabao mengi, alifunga bao moja kwa sababu by the way huyu ni kiungo mkabaji, alikuwa anatumika kama kiungo mkabaji. Alifunga bao lake la kwanza na la pekee katika mchezo ambao ulifanyika Desemba mwaka 2021, ilikuwa ni dhidi ya Dakar Sports na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Na katika mchezo huo alikuwa na performance nzuri na aliweza alipokuwa katika kikosi alikuwa anaunda eneo la kiungo sambamba na Sherif Bayo na kuifanya ile US Gorée kuwa dominant, kucheza mpira mzuri na wa kuvutia sana. Na of course kwa watu ambao wanajijua ligi ya Senegal na wanaifuatilia vizuri ligi ya Senegal watakwambia US Gorée ni miongoni mwa timu ambazo zinasifika kwa kudisplay soka safi. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida, na kwa sababu ya ule performance yake ilikuwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho US Gorée wamekuwa wakikifanya. Of course huwezi kwenda nchini Tunisia hivi hivi Lazima udisplay soka safi, uonyeshe uwezo mkubwa sana ili timu kutoka nchini Tunisia ziweze kukuona. Na baada ya kuwa na performance nzuri katika kikosi cha US Gorée ndo akaenda katika kikosi cha CS Bizertin ambapo waliweza kujiunga nayo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Unaelewa? Yes, na niwaambie tu watu wakati anajiunga huyu alikuwa tayari ana majeraha. Yaani kasajiliwa akiwa na majeraha, lakini wale CS Bizertin walisema huyo mleteni hivyo hivyo, sisi tutamtibia na atapona na atatusaidia. Na of course alipewa, wakati anasajiliwa alipewa wiki 2 za kuweza kupatiwa matibabu na kurecover. Na baada ya wiki 2 kumalizika akawa yuko fully fit na kuanza sasa kutumika kwenye majukumu yake ya msingi katika kikosi. Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo huyu mchezaji alikuwa anathaminiwa. Imagine anasajiliwa akiwa ana majeraha, lakini hakusajiliwa peke yake, kulikuwa kuna wachezaji wanne wengine anaungana nao kuunda wachezaji watano wa kigeni ambao waliingia katika dirisha hilo. Umeelewa? Yes, akiwemo Shahin Belul kutoka nchini Algeria, kuna Yuri Martins Rocha kutoka nchini Brazil, kuna Mamadou Samake kutoka Mali, lakini kulikuwa kuna mwamba anaitwa Bosa Junior, Bosa Aselemak Junior, Bosa Aselemak Junior ambaye alikuwepo pia ni kutoka nchini Ivory Coast. Hawa wote wanne ukijumlisha na Alassane Kante wote walikuwa wamesajiliwa katika dirisha hilo moja. Sawa. Yes, na of course baada ya kusajiliwa alianza kudisplay performance nzuri na alianza kuonyesha uwezo wake mkubwa katika kikosi kiasi kwamba aliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Katika huo msimu wake wa kwanza anatua. Umeelewa? Aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ndani ya klabu. Umeelewa? Kulikuwa yeye, kuna goalkeeper anaitwa Kais Amdun pamoja na Yasir Makhshur ambao wote hawa, huyu ni goalkeeper, huyo Yasir Makhshur ni mlinzi wa kulia na huyu Alassane Kante ndo walikuwa wanachuana kwenye hicho kinyang'anyiro cha nini. Na watu wasichukulie poa, watasema kawaida, lakini nikwambie kitu kimoja, pale CA Bizertin wamepita wachezaji mbalimbali kutoka nchini Senegal, umeelewa? Kuna mambo anaitwa Yusuf Bengue alipita pale, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya most appearance kwa wachezaji wa kigeni na kutoka nchini Senegal ni huyo, amefanya takriban appearance 147. Lakini hakuwahi kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa klabu, haijawahi kutokea. Umeelewa? Kuna kina Roger Gomis wamecheza pale, kuna kina Aliou Cisse wamecheza pale pamoja na Alassane Sow, wote hao ni wa Senegal, lakini hawajawahi kuingia kwenye hichi kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora. Na kama nilivyotoka kukwambia, hawa wachezaji watatu wote walikuwa eneo la ulinzi, maanake goalkeeper, right back pamoja na Alassane Kante ambaye ni mchezaji wa kiulinzi, wa defensive midfielder. Manake ni kwa sababu gani? Kwa sababu waliweza kudisplay performance nzuri zaidi kwenye eneo la kiulinzi wakiruhusu mabao machache, mabao 17. By the way, mabao 17 ni the second lowest kwenye history ya klabu. Second lowest, nafikiri watu wanaelewa, manake katika historia yao hawa wameshawahi kuruhusu mabao machache zaidi, lakini hii ni mara, yani hiyo ni ya pili kwa uchache. Kuna uchache, lakini hiyo ni ya pili kwa uchache kwenye historia ya klabu chini ya Alassane Kante of course, katika michezo ambao wamecheza kuanzia katika ligi ambao wamecheza michezo kuanzia 14 au zaidi, kwa hiyo wameruhusu magoli 17 ambao ndio the second lowest kwenye history ya klabu ya CA Bizertin. Sijui kama watu watakuwa wananielewa, lakini I think ukituliza kichwa utakuwa umenielewa. Sawa? Yeah, kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na performance hiyo. Na by the way, kama unavyoelewa, kwa kipindi kile ligi ya Tunisia miongoni mwa kanuni ambayo ilikuwepo ni pamoja na of course unaweza ukaruhusiwa kusajili wachezaji sita, lakini wachezaji wa kigeni, wachezaji ambao wanaruhusiwa kuwa kwenye score sheet, kwenye manake kwenye match sheet, sio score sheet, kwenye match sheet ni wachezaji wanne wa kigeni Peke yake.
Peke yake.
Katika wachezaji sita wewe unatakiwa uweke wachezaji wanne wanaoanza kwenye kikosi au wanaocheza mechi. Na Alassane Kante alikuwa ni panga pangua kwenye kikosi.
Lazima umkute.
Lazima umkute, piga ua garagaza, umeelewa? Ya, kwa hiyo alikuwa na performance hiyo. Of course alikuja kufunga bao lake la kwanza akiwa na jezi ya CA Bizertin, ilikuwa ni katika mchezo wa Januari 18 mwaka 2023. Ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya Sports Club Shebba ambao ulifanyika katika dimba la Oktoba 15. Umeelewa? Na aliweza kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-0. Alifunga bonge moja la goli, nafikiri goli linatembea, hawajui limefungwa lini, ndio goli hilo ambao nalitaja. Alifunga kwa mkwaju wa mbali na of course na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao 2-0. Na watu wasichukulie poa, anakuwa mchezaji wa kwanza kutoka nchini Senegal anayecheza katika eneo la kiungo kufunga bao katika mchezo wa ligi kuu toka alipofanya hivyo Aliou Cisse Januari 2019 dhidi ya Esperance katika sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo tofauti ni hiyo, huyo alitoka sare, yule mwingine alifunga, timu yake manake iliweza kushinda, umeelewa? Ya, na hivyo kudisplay soka safi. Na by the way aliweza kutengeneza yani aliweza kuonyesha utofauti mkubwa sana kwenye eneo la kiungo, yeye akicheza na asipocheza, kwa sababu kwanza aliweza kutengeneza maelewano mazuri pamoja na Ashraf Ferchichi. Huyu ni kiungo wa ulinzi naye, na mara nyingi sana ile partnership yao ilikuwa bora kiasi kwamba akikosekana huyu kulikuwa kuna kautofauti kanaonekana, sio, unanielewa? Kulikuwa kuna kautofauti kanaonekana na kulikuwa kuna mechi ambazo kikanuni walikuwa timu kutoka ligi kuu nchini Tunisia haziruhusiwi kutumia wachezaji wa kigeni, especially wanapocheza zile Tunisian Cup, kama wanacheza na timu za madaraja ya chini, wale wachezaji wa kigeni wanakuwa excluded kutokana na ule utofauti wa uzito wa vilabu. Kwa hiyo zile mechi ambazo alikuwa hachezi jamaa, ulikuwa unaona kabisa kuna utofauti mkubwa ambao unaonekana pale, na hapo ndo watu wakaanza kuona kwamba huyu jamaa kumbe ni balaa jingine, unaelewa?
Ana umuhimu mkubwa.
Yeah, ana umuhimu mkubwa sana na katika huo katika hiyo katika maana huo msimu alicheza michezo 22 akifanikiwa kufunga bao moja, unaelewa, bao moja, lakini aliweza pia kuassist bao moja, umeelewa? No, alifunga mabao mawili, sorry. Alifunga bao moja alifunga dhidi ya Sports Club Chebba, akaja akafunga pia bao dhidi ya ES Metlaoui, umeelewa? Kwa hiyo akawa amechangia mabao matatu msimu huo. Yeah, kwa hiyo ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiperform. Lakini ukija msimu wa 2023 24 aliendelea na performance nzuri by the way. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji, na before sijaja kwenye msimu wa 2023 24, labda nimalizie kwa kuweka clear ile tuzo, maana nilikwambia alikuwa nominated kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu ndani ya club, alichukua yeye, alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu, lakini vile vile ndani ya klabu na alikuwa kiungo bora ndani ya klabu. Nakupa picha tu kwamba jinsi gani ambavyo mashine ya kazi na jinsi gani ambavyo alionyesha uwezo wake alipokuwa katika ardhi ya ugenini.
mashine ya kazi,
Unajua kuna mchezaji mwingine amesajiliwa Tanzania kutoka nchini Tunisia pia katika eneo la kiungo pia, lakini wakati na kutajia records zake haya mambo hayakuwepo. Nafikiri unakumbuka.
Huyo sasa nazungumzia
Hayakuwepo haya mambo, sijui kuwa tuzo, sijui kuwania kunyang'anyiro cha hichi cha hichi, hakuwepo. Sawa. Kwa hiyo hii tu peke yake inakupa picha kwamba huyu jamaa ni mchezaji mkubwa kiasi gani.
Kwa hiyo kumbe hapa Simba ni kama wanakupiga inaitwa uppercut, yani unakaa chini.
Hapo
sababu ukimchukua yule kwa namna unavyozungumza, ukimchukua yule Kante, yule ni Conte, ukamchukua na Kante, ukiwaweka kwenye mzani, mzani wa Kante unanyanyuka zaidi kuliko Conte.
By the way hiyo ni kweli, lakini mwisho wa siku anatoka huko anakuja hapa, kwa hiyo hapa ndo kitapata amua. Umeelewa? Mimi nafanya uchambuzi, lakini tukija msimu unaofuatia wa 2022 23 aliweza kuendelea kuwa na performance nzuri by the way, akitengeneza utatu bora zaidi wa kiungo, manake midfield trio bora zaidi kwenye ligi kiundwa na huyu mwenyewe Alassane Kante sambamba na Saidu Abdou Sayid kutoka naye nchini Senegal, ambao ni compatriot wake ambao waliagua wote, ambaye pia alikuwa ni captain pamoja na Ian Almaidan. Hiyo ndo midfield trio bora zaidi katika kikosi cha CA Bizertin, na by the way aliweza kucheza michezo takriban 22 na kuweza kufunga bao moja. Unaelewa? Yes. No, hakufunga bao, aliweza kutoa assist moja, alikuja kufunga bao moja katika msimu unaofuatia ambao ndio huu tumeumaliza. Na of course huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga. Ana uwezo mzuri wa kupiga na amekuwa akionyesha performance nzuri sana, na toka amesajiliwa katika kikosi cha CA Bizertin amekuwa mchezaji ambaye amekuja kuteka nyoyo za mashabiki wa CA Bizertin. Manake hata kipindi anaagwa hakuagwa hivi kinyonge kinyonge. Sio, yani hakuagwa kinyonge kinyonge. Yani ameagwa katika namna fulani ambayo manake imeandaliwa kabisa mechi ya kirafiki ambayo ilifanyika jana, na baada ya mechi ya kirafiki ndo akapata nafasi ya yeye kuweza kuagwa yeye pamoja na Abdul Sayyid.
Ambaye naye Hajapewa thank you kimtandao kama ile kwamba kama vile unahamisha mzigo kwenye godown kupeleka kwenye roli.
Hajapewa thank you ya kimtandao.
Hapana, yule ameagwa na mpaka makofi ya mashabiki wanamwambia. Kwa hiyo inakupa jinsi picha tu jinsi gani ambavyo huyu jamaa ni mchezaji, na kama unavyojua ile ni ardhi ya Waarabu, miongoni mwa sehemu ambazo ni pagumu na pengine utakutana na nini, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo sio vya kimpira siwezi kuvielezea, lakini ameshawahi kufanyiwa fujo huyu na alipokuwa kule nchini Tunisia. Aliweza kuvamiwa na baadhi ya wauni katika nyumba yake na kuweza kufanyiwa fujo. Yaani sio nyumba yake, tuseme anapokaa sambamba na wachezaji wenzie, aliweza kufanyiwa fujo na kwa bahati mbaya pia akaweza kukamatwa kwa ajili ya kupelekwa polisi kwenda kutoa maelezo na nini katika hizo. Kwa hiyo hiyo nimetaja kwa sababu ya kukupa tu picha kwamba unapocheza katika ardhi ya ugenini, especially kwa Waarabu, kuna changamoto nyingi, na mchezaji akistand na kuperform, basi huyo mchezaji probably ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri sana, umeelewa? Na katika kitu kingine ambacho inabidi watu waelewe, huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ana commitment kubwa. Sawa. Katika msimu wa 2022 20 no 23 24, kuna mchezo aliwahi kucheza akiwa na majeraha. Umeelewa? Mchezo ambao ulifanyika Machi 3 ya mwaka 2024 dhidi ya Metlaoui. Aliweza kucheza akiwa na majeraha na alitambulishwa mchezoni kipindi cha pili baada ya kutoka kuumia tarehe 28 mwezi wa pili. Imagine ni gepu la siku 3 tu. Anakuja anacheza mchezo huo na akiwa na majeraha, klabu yake inamuhitaji, ikabidi acheze kipindi cha pili na akastand na kutoa assist ya bao. Kwa hiyo nafikiri unapata picha tu kwamba huyu ni mchezaji mkubwa Ehe.
kiasi gani.
Kwa hivyo ni miongoni mwa wachezaji na anakuwa regarded kama the best foreign player. Umeelewa? The best foreign player kuweza kucheza katika kikosi cha CA Bizertin. Na lazima nikwambie kitu kimoja. Kuna siku tulikuwa tunapiga story hapa, nikakwambia vilabu vingi vya Tunisia vilifungiwa kusajili. Na CA Bizertin ni miongoni mwa vilabu ambavyo vina madeni mengi, na isingekuwa haya madeni basi Abdul Said pamoja na huyu Alassane Kante pengine wasingeuzwa, pengine kwa sababu ya performance zao, lakini wameweza kuuzwa ili ku raise ile kipato cha kuweza kulipa madeni ambayo yanawakabili. Sio, unanielewa? Miongoni mwa sifa zake kwa haraka haraka, miongoni mwa sifa zake huyu mchezaji ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu. Sawa? Ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi ndefu, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kutoa ile defensive coverage, uwezo wa kulinda pindi ambapo anahitajika kufanya hivyo. Na katika kitu ambacho watu wanaona hata kwa macho yao tu kwenye viclip, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga. Ana uwezo mzuri wa kufanya attempt. Sio mchezaji ambaye anapiga piga mara kwa mara, ila mara nyingi akiona kuna space, kuna nafasi ya kupiga, umeelewa, basi anapiga na kuhakikisha kwamba inaweza kulenga lango na kuleta madhara, aidha kufunga au ikatemwa na goalkeeper na teammates yoyote ambaye anafanya movement nyuma ya safu ya ulinzi kumalizia ile rebound ambayo inapatikana. Umeelewa? Hizo ni miongoni mwa sifa zake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza na teammates wake, kutawala dimba, kupiga pasi fupi fupi na pasi ndefu, ambayo pasi ndefu pia ni miongoni mwa attributes ambazo zinahitajika ndani ya klabu ya Simba kwa ajili ya kupick wale runners ambao wanakuwa wanafanya runs zao maeneo ya pembeni. Sawa. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri, na nafikiri kupitia huu uchambuzi ambao nimeutoa watu watakuwa wamepata chochote kitu kuhusiana na huyu mchezaji ambaye Simba Sports Club wamemsajili. Kwa hiyo ili aweze kuperform vizuri zaidi, kuna umuhimu pia Simba wakatafuta wachezaji wenye kasi ambao wana uwezo wa kufanya mikimbio maeneo pembeni, sio Mpanzu peke yake, lakini vile vile hata mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya movement baina ya walinzi wa kati na kuweza kuwa na ule uwezo wa kupokea mipira mirefu kutokea eneo la kiungo au eneo la ulinzi, na isiwe shida kabisa, atakuwa ana uwezo mzuri wa kuonyesha uwezo wake kwa ufasaha zaidi.
Tuna la ziada?
Hapana, nafikiri kama
Kwa sababu hapo mimi kwa nyongeza litakuwa lango la mwisho. Watu wanataka kujua sasa kunufaika kama ulivyosema, Simba inatakiwa itafute wachezaji wenye kasi ukimlinganisha Elie Mpanzu, lakini pia tunataka kujua anawezaje kuisaidia Simba Sports kwa makosa ambayo mara kadhaa umekuwa ukiainisha, ama makosa ambayo mara nyingi Simba anayatengeneza akiwa anafanya build up yake.
Yeah, of course anaweza akasaidia kwa sababu si mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira mguuni, aka escape ile pressure wanaita press resistance. Kwamba kama kuna mchezaji anampress basi ana uwezo wa kumtoka na kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa kupiga pasi sahihi, unaelewa, au either fupi kulink na mwenzie au kupiga pasi ndefu, umeelewa. Na uzuri wa midfielders kama hawa ni kwamba ikitokea labda timu ina press, imeziba mianya, maana ukipress unabidi uzibe mianya, usio kuna uwezekano wa kupiga pasi fupi fupi, basi uwezo wake wa kupiga pasi ndefu utapelekea ku escape ile pressure. Maana sasa nyie mshakuja kupress, mmeziba mianya ya kupiga pasi fupi fupi. Kama kuna mchezaji anafanya movement nyuma ya safu yenu ya ulinzi, huyu jamaa anafikisha mpira vizuri kwenye hilo eneo, na kwa hiyo kuna kitu atakuja kusolve na kupunguza ile muda mwingi wa kupiga pasi fupi fupi kwenye eneo lao ambalo linazidi kupunguza ile muda wa kuweza kwenda kwa mpinzani kumshambulia. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji mwenye ability ya kuhamisha mipira inaweza ikatengeneza mwanya mzuri wa kuweza yeye kufunga mabao mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu, kwa mfano kama wakimpata Dramane Kamagate na huyu akiwepo kwenye kikosi, basi kuna uwezekano wakatengeneza partnership nzuri na ikawa miongoni mwa silaha ya siri kwa Simba kuelekea msimu unaokuja.